الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kuna mambo mawili muhimu ambayo tunahitaji kuyazungumzia katika kipindi hiki cha masiku 10 ya mwezi wa mfunguo tatu, kwa kuwa yanatukabili mbele yetu na ni mambo makubwa mawili. Fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje wanyama kwa ajili ya Mola wako. Kuna ibada ya kuchinja na kuna ibada ya kuswali Eid na mingineyo mengi, lakini haya makubwa mawili yanahitaji ufafanuzi. Na leo tutaanza na suala la kuchinja na ufafanuzi wake. Tutakuwa tunatazama katika kitabu Al-Minhaj, Minhaj at-Talibin cha al-Imam Abu Zakaria An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Lakini pia tutakuwa tunachungulia kuelekea au kutazama masaili hayo katika kitabu Ash-Sharh al-Mumti' cha Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, wa rahmatullahi ta'ala ala a'immati al-muslimin. Hii kabla ya hayo nataka kutufahamu kwamba ibada ya kuchinja ni ibada iliyowekwa kwa ummati zote, si jambo la umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, bali ni jambo lililowekwa katika umati zote zilizopita huko nyuma, kama anavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hajj aya ya 34, walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu wabashshiril mukhbitin. Aya hii inatuthibitishia kwamba an-nusuk, ibada ya kuchinja, ilikuwepo katika umma zilizopita. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walikulli ummatin, na katika kila umati, ja'alna mansaka, tulijalia ibada ya kuchinja. Walikulli ummatin ja'alna mansaka, na katika kila umma, katika kila umati tulijalia, tuliweka, tuliwekea sheria ibada ya kuchinja. Liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, ili walitaje jina la Allah juu ya vile alivyowaruzuku wao katika wanyama hoa, katika mifugo. Liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, ili walitaje jina la Allah juu ya vile alivyowaruzuku wao katika wanyama hoa, yani mifugo. Fa ilahukum ilahu wahidun, basi muabudiwa wenu wa haki ni muabudiwa mmoja tu, na ni Allah jalla wa ala. Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anastahili kuabudiwa peke yake. Falahu aslimu, basi kwake yeye tu nyenyekeeni. Falahu, basi kwake yeye tu aslimu, nyenyekeeni. Wabashiril mukhbitin, Na wape bishara njema wenye kunyenyekea kwa Allah tabaraka wa taala. Alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, ambao pindi anapotajwa Allah zinapata hofu nyoyo zao. Wasabirina ala ma asabahum, na wenye kusubiri, wenye kuvumilia juu ya yale ambayo yamewasibu. Walmuqimi as-salati, na wenye kusimamisha swala. Imesilihi kutoa alifu na lamu, almuqimi ikawa ni mudhafu na as-salati ni mudhafu ilayhi, kwa sababu wasfu umefanana yafalu. Wa yushabihu almudhafu yafalu wasfan fa'an tankirihi la yu'zalu, karubba rajina adhim al-amal murawwa' al-qalbi qalil al-hiyal. وذي الإضافة اسمها لفظية وتلك محضة ومعنوية، سبني إضافة لفظية. والمقيم الصلاة، na wenye kusimamisha swala, takdiri yake walmuqimina ilikuwa, lakini imeondoshwa nuni kwa sababu ya idhafa, na imesilihi kuwa ni mudhafu kwa sababu ni wasfu. Maana akasema Ibn Malik, wa in yushabihu almudhafu yaf'alu wasfan fa'an tankirihi la yu'zalu karubba rajina 'azim al-amal murawwa'i al-qalbi qalil al-hiyal. وذي الإضافة اسمها لفظية، وذي الإضافة اسمها لفظية وتلك محضة ومعنوية. فقسم بين ووصل ألب ذا المضاف مغتفر، ووصل ألب ذا المضاف مغتفر إن وصلت بالثاني كالجعد الشعر. Kwa hiyo imesilihi kuwa ni mudhafu na mudhafu. Walmuqimi sala, na wenye kusimamisha sala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile ambavyo tumewaruzuku wao wanavitoa. Kisha zikaendelea, walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair, na ngamia tumemjalia kwenu nyinyi kuwa ni katika alama za Allah tabaraka wa taala, mna nyinyi ndani yake khairi nyingi, lakum fiha khairun. Zikaendelea kutaja hayo, lakini mimi nilikuwa nataka kueleza kwamba ibada hii ya kuchinja ni ibada ya umati zote. Walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu wabashshiril mukhbitin alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum was-sabirina ala ma asabahum wal-muqimis salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kwa ni ibada adhimu. Sasa katika umma huu wa Muhammad, katika vitu tulivyowekewa katika ibada za kuchinja, kuna kitu chaitwa al-hadi, alafu kuna kitu chaitwa al-udhiya, alafu kuna kitu chaitwa al-aqiqa. Hivi vitu vitatu ni katika vitu ambavyo au ni katika aina za ibada ya uchinjaji. Al-hadi ni kullu ma yuhda ila al-haram, ni kila mnyama anayekokotwa kupelekwa haram, min na'am, miongoni mwa wanyama hoa au ghairiha. Ima mtu anaweza kumkokota ngamia au ng'ombe au mbuzi na kondoo, lakini pia au isiyokuwa hayo kama vile chakula, mavazi. Kwa hiyo ukiangalia alhadi inakuwa ni aamu min al-udhiya. Hadi ina maana pana zaidi na shamil kuliko udhiya, kwa sababu udhiya haiwi isipokuwa katika bahimatul an'ami, ama ani wanyama hoa. Kusema wanyama hoa ni ile mifugo inayoliwa kama vile ngamia, ng'ombe, kondoo, mbuzi. Huko katika utaratibu huu hawa wanaitwa bahimatul an'am, wanyama hoa au mifugo ile inayoliwa. Ama masala ya hadi inaweza ikawa ni wanyama hao au vitu vingine, nacho ni kile ambacho hupelekwa katika nchi, katika alharam. Na udhiya ni mnyama anayechinjwa katika siku za nahri, zile siku za kuchinja, siku ya Eid al-Adha. Udhiya ni mnyama anayechinjwa katika siku za udhahi.
Nayo ni siku ya 10, ile siku ya Eid, na zile siku tatu katika ayamu tashriq. Ayamu tashriq, siku tatu katika zile siku za tashriq, tarehe 10 ya siku ya Eid na tarehe 11 na 12 na 13. Hizi zinaingia katika ayamu at-tashriq, 11 na 13 mpaka 13. Ukichanganya na ile siku ya Eid inakuwa ni siku 4 hizi. Hizi ni siku za kuchinja, ndio siku za kuchinjwa wanyama kwa ajili ya udhiya. وهي الأضحية ما يذبح في أيام النحر تقربا إلى الله عز وجل. Udhiya ni kile kinachochinjwa katika zile siku za kuchinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla. Wasumiyat bidhalik, na wameitwa hivyo, wameitwa kwamba mnyama huyu ameitwa udhiya. Kwa nini ameitwa hivyo? Liannaha tudhbahu duha, kwa sababu huchinjwa katika wakati wa duha, baada salati al-Eid, baada ya swala ya Eid, huchinjwa katika wakati wa duha. Je, hadi na udhiya ni vitu viwili tofauti? Jawabu naam. Alhadi kama tulivyosema, huchinjwa ni mnyama au ni kitu ambacho hupelekwa katika miji mitakatifu, mji mtakatifu wa Makka, iwe ni chakula au wanyama. Tukihusisha ni wanyama tu, bahimatul an'am, basi, lakini pia ni wale wanaopelekwa Makka. Ama udhiya ni wanyama wanaochinjwa katika miji mingine ya Waislamu, fil biladi alislamia amma. Udhiya inapatikana katika miji yote ya Waislamu, lakini alhadi ni khasun fi ma yuhda lilharam. Hadi ni khas katika kile ambacho hupelekwa hidaya katika miji mitakatifu. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema hiya sunnatun, udhiya ni sunna, la tajibu illa bililtizam, hata haitapasa udhiya isipokuwa katika kujilazimisha, mtu kujilazimisha kwamba mimi nitafanya kitu fulani. Na kuna aina mbili za kujilazimisha. Kwa mfano, mtu amekwenda kwenye zizi lake akaangalia wanyama akasema ng'ombe huyu wa udhiya huyu, akamwainisha sasa kwamba huyu nitamchinja katika udhiya. Basi tayari ushajilazimisha hapo, itabidi uchinje, itakuwa ni wajibu kumchinja kwa sababu ushaainisha pale. Na njia ya pili kujilazimisha kwa njia ya nadhiri. Mimi nimeweka nadhiri, nikipata kitu fulani nitachinja mnyama wa udhiya, nitachinja ng'ombe au nitachinja mbuzi au ngamia. Umejilazimisha mwenyewe kwa njia ya nadhiri. Au mimi nikiondokewa na jambo fulani, Allah akinusuru na janga fulani au akiniondolea kitu fulani, maradhi au matatizo fulani, nitachinja mimi udhiya. Sasa pale itakuwa udhiya haitakuwa sunna tu, itakuwa ni fardhi. Sasa ni wajibu juu yako kwa sababu umejilazimisha. Ndio maana ya maneno haya Imamu Nawawi katika Al-Minhaj aliposema hiya sunnatun, hiyo udhiya ni sunna, la tajibu illa bililtizami, haipasi isipokuwa kwa kujilazimu, kujilazimisha. Wanawachuoni wa Kiislamu wanasema kwamba ni sunna, na wanawachuoni wote wameafikiana juu ya kuwekwa sheria yake hii, kwamba hili jambo lipo na hilo ni katika kila mila, kwa kauli yake Allah, walikulli ummatin ja'alna mansaka, na katika kila umma tumejalia ibada ya kuchinja. Liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, ili walitaje jina la Allah juu ya yale ambao au juu ya vile ambavyo alivyoruzuku, juu ya vile alivyoruzuku katika wanyama hoa. Kwa ni jambo lililo katika sheria, katika mila zote, ni kwa risala na mitume wote waliopita. Suala la kuwa je ni wajib au ni sunna, wamekhtalifiana wanawachuoni, wamekhtalifiana katika akwali nyingi tu. Madhhabi ya Hanbal, madhhabi ya Shafi'ia na wengineo wanasema sunna, lakini ni makuruhu kwa mwenye kuweza kuchinja kuacha kuchinja. Na kauli ya pili wanasema udhiya ni wajib. Alqaulu athani anna al-udhiyata wajibatun, Kwamba kuchinja udhiya ni wajib, nayo ni madhhabu ya Abi Hanifa rahimahullah, na hiyo ni riwaya miongoni mwa riwaya kutoka kwa Imam Ahmad, ni riwaya miongoni mwa riwaya kutoka kwa Imam Ahmad. Haya masala hii ni riwaya ya Imam Ahmad. Kuna masaili mengi hapa ya kifiqhi mtu atakiwa talibul ilmi ayafahamu. Ikisema hii ni riwaya kutoka Imam Ahmad, ni inakuwaje? Tushawahi kueleza eleza siku za nyuma huko katika baadhi ya durusi za fiqh, lakini ni riwaya kutoka kwa Imam Ahmad rahimahullahu. Wajib udhiya ni wajib katika madhhabu ya Abi Hanifa na riwaya kutoka kwa Imam Ahmad rahimahumullah, na hilo ndio chaguo la Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ndio chaguo lake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wakhtarahu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na hilo amelichagua Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba kumchinja au kuweka kuchinja mnyama kwa ajili ya udhiya ni wajibu. Pale aliposema inna dhahira wujubuha, hakika dhahiri ni kupasa kwake, wa anna man qadira alaiha falam yaf'al fahuwa athim, na kwamba yule aliyeweza juu ya udhiya na asichinje basi ni mwenye kupata madhambi. Lianna Allah ta'ala dhakaraha maqrunatan bis-salah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametaja hiyo udhiya hali yakuni yenye kuambatanishwa pamoja na swala, fi qawlihi fasalli lirabbika wanhar, ay lirabbika fasalli, swali basi swali, lirabbika, kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje wanyama kwa ajili ya Mola wako. Wa fi qawlihi, na imeambatanishwa pamoja na swala katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, qul inna salati, sema au waambie hakika swala zangu, wa nusuki, na kuchinja kwangu, ibada yangu ya kuchinja, wa mahyai, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Allah bwana wa viumbe, kama ilivyokuja katika sura Al-An'am aya 162. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ameambatanisha suala la kuchinja pamoja na swala, na vyote hivyo ni wajibu. Sheikhul Islam akataja hoja zake na maelezo yake kuonyesha ya kwamba ni wajibu kuchinja mnyama wa udhiya kwa mwenye uwezo, na mtu atakayeacha kwa maksudi na hali ya kuwa hawezi apata dhambi. Wa hiya min ni'mati llah. Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema wa hiya min ni'mati llahi 'ala al-insan, nayo hiyo udhiya ni katika neema za Allah juu ya mtu, juu ya mwanadamu. Ayashra Allahu lahu ma yushariku bihi ahla mausimi alhaji, kumwekea sheria yeye Allah, kuweka sheria Allah kwake kwa lile ambalo atashirikiana kwalo na watu wa mausimu ya haji. Yani wewe ukawekewa ibada ambayo utakuwa washirikiana na watu walioko hija, ni neema kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala kutuwekea ibada hii ya kuchinja, tukawa na sisi twashirikiana na wale waliokuwepo katika mausimu ya hija. Lianna ahla almausimi lahumul hajj wal hadi, kwa sababu watu walio katika msimu wa hija wana wao hija na wana wao kuchinja wanyama. Wa ahlul amsari lahumul udhiya, na watu wa miji mingine ambao hawako Makka wao wana udhiya. Walihadha najidu min fadlillahi wa rahmatihi annahu ja'ala li ahli al-amsari nasiba mimma li ahli al-manasik. Nasema na kwa sababu hii tunapata katika fadhila za Allah na rehema zake kwamba yeye Allah amejaalia kwa watu wa miji mingine nasibu, fungu katika yale ambayo wanayo watu wa ibada ya hija, mithlu ijtinabi al-akhdh min ash-sha'ri wadh-dhafr fi ayami al-ashr, mfano wa kuepuka kuzichukua ni kukata kucha, kukata nywele na kukata kucha katika yale masiku 10.
Ya mfunguo tatu, kama anavyosema al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Al-Minhaj, anasema wayusannu limuridiha alla yuzila sha'rahu wa dhifrahu fi ashri dhilhijja hatta yudhahi. Kuna suniwa kwa mwenye kutaka hiyo, mwenye kukusudia hiyo udhiya, mwenye kukusudia huo udhiya ni kuchinja, kutoziondosha nywele zake wala kucha zake katika masiku 10 ya mfungo tatu mpaka atakapochinja udhiya. Katika vitabu vya fiqh ya Shafi'i wanasema hivyo, viko wazi maneno haya. Kwa hiyo hii ni katika neema ya Allah tabaraka wa taala. Min ajli, anasema Sheikh sasa, mithlu ijtinabi al-akhdh min ash-sha'ri wadh-dhifri fi ayami al-ashr, mfano wa kujiepusha kukata kucha, kukata nywele na kukata kucha katika masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu. Min ajli an yusharika ahla al-amsari ahla al-ihrami bitta'abbudi lillahi ta'ala bitarki al-akhdh min hadhihi al-ashya'i, kwa ajili ya kushirikiana na watu wa miji, kwa ajili ya kushirikiana watu wa miji, kushirikiana watu waliokuwa katika ihram kwa kumwabudu Allah, kuabudu kwa ajili ya Allah Taala, kwa kuacha kuchukua au kukata vitu hivi. Waliajli an yushariku ahla alhajj, na kwa ajili ya kushirikiana watu wa hija, bitaqarrubi ila Allah Taala, kwa kujikurubisha kwa Allah hali ya kuwa ametukuka, bidhabhi al-adahi, kwa kuwachinja wanyama wa udhiya. Kisha akasema baada ya maneno kadhaa, akasema falqawlu bilwujubi adhharu min alqawli bi'adami alwujubi. Sheikh Ibn Uthaymeen ana maneno haya, falqawlu bilwujubi adhharu min alqawli bi'adami alwujubi, qawli ya uwajibu wa kuchinja udhiya ndiyo iliyokuwa adhhar kuliko kauli ya kutokupasa, kutokuwajibisha. Lakin bisharti alqudra, lakini kwa sharti ya kuweza, sharti uweze, una uwezo. Wa amma alajizu alladhi laysa indahu illa mu'natu ahlihi au almadinu, ama mwenye kushindwa ambaye hana yeye isipokuwa gharama za matumizi yale ya watu wake, yani familia yake, au mwenye kudaiwa, wadaiwa wewe, fa innahu la talzamuhu al-udhiyah, basi yeye hakika yeye hautamlazimu yeye udhiya, hata hakutamlazimu yeye kuchinja mnyama. Bal in kana alayhi dainun, bal ikiwa juu yake, ikipatikana juu yake deni, yambaghi lahu an yabda bid-daini qabla al-udhiya, kunatakikana kwake yeye kuanza kulipa deni kabla ya udhiya. Haya ndio maelezo ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen kuhusiana na je, udhiya ni wajib au sio wajib. Kisha akataja masala, je, itafaa udhiya kuwachinjia kuchinja kwa ajili ya walio hai kadhalika waliokufa? Yani itafaa kuwachinjia wafu? Kuona kwamba pengine mzee wangu mimi hakuwa na taratibu ya kuchinja udhiya, sasa nachinja na huyu ni wa baba au huyu wa mama au huyu ni wa babu, nachinja kwa ajili yake. Jawabu ya suala hili, mashru'iyyatan al-ahya idh lam yarid 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam wala 'an as-sahaba fima a'lamu annahum dhahu 'an al-amwat istiqlala. Asema hili jambo limewekwa kwa ajili ya walio hai kwa sababu haijakuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama wala kutoka kwa masahaba katika kile ambacho ninakijua kwamba wao waliwahi kuchinja kuwachinjia wafu peke yao kwa istiqlal. Fa inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam mata lahu auladun min banin wa banatin fi hayatihi, hakika Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam walikufa, alifiwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikufa katika uhai wake watoto wake wa kike na watoto wa kiume akiwa katika uhai wake. Wamata lahu zawjatu wa aqaribun yuhibbuhum, na walikufa, alifiwa yeye na wake na ndugu ni jamaa ambao wanawapenda. Walam yudahi an wahidin minhum, na kufanya udhiya kwa yoyote miongoni mwao. Falam yudahi an ammihi Hamzata wala an zawjatihi Khadijata radhiyallahu anhu, Hakufanya udhiya kumfanyia ammi yake Hamza wala kumfanyia mkewe Khadija, wala an zawjatihi Zainab binti Khuzaimata, wala mke wake Zainab binti Khuzaima, wala an banatihi thalath, wala binti zake watatu, wala an auladihi radhiyallahu anhum, wala kwa watoto wake wale wengine wa kiume radhiyallahu anhum. Walau kana hadha min al-umuri al-mashru'a, na lau lingelikuwa hili ni katika mambo yaliyowekwa katika sheria, labayanahu ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi sunnatihi qawlan au fi'la, angelibainisha hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sunna yake kwa kauli au kwa kitendo. Wa inma yudahi al-insanu anhu wa an ahli baitihi, wa an ahli baitihi, kika si vingine, kika hapana vingine, atafanya udhiya mtu kwa ajili yake yeye na kwa ahli zake, watu nyumbani kwake. Wa amma idkhalu almaiti tabaa, ama kuingiza maiti kwa tabaa, kwa kufuatia. Fahadha qad yustadallu lahu bi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhaha anhu wa an ahli baiti, huenda pakatolewa dalili kwenye hilo au kwa ajili ya hilo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alifanya udhiya, alichinja udhiya kwa ajili yake yeye na kwa ajili ya ahli baiti wake. Wa ahlu baitihi yashmalu zawjatihi allati mitna wallati ala qaidi alhaya, na ahli baiti wake watakusanya, inawakusanya wake zake ambao wamekufa na wake zake ambao katika uhai. Wakadhalika dhaha an ummati, na kama hivyo alifanya udhiya kwa ajili ya umati wake. Wafihim man huwa mayitun, na kuna katika wao kuna aliyekufa. Wafihim man lam yujad, na kuna katika wao ambao hakuwepo, alikuwa watu hawajazaliwa wengine. Lakini udhiyat alayhim istiqlalan, lakini udhiya kwa istiqlali, kwa ajili yao kwa istiqlali tu, kwamba huyu amchinja kwa ajili ya mayit. La a'lamu lidhalika aslan min as-sunnah, silijui hilo asili yoyote, sijui kwa hilo asili yoyote katika sunna. Walihadha qala ba'dhu al-ulama'i, na kwa sababu hii wamesema baadhi ya ulama, inna al-udhiyata anhum istiqlalan bid'atun yunha anha. Baadhi ya wanachuoni wamesema kufanya udhiya kuwafanyia maiti kwa istiqlali, kwa kupwekeka, ni bid'a inayokatazwa. Walakin alqawla bilbid'ati qawlun sa'b, lakini kauli ni kusema kuwa ni bid'a ni kauli ngumu. Lianna adna ma naqulu fiha innaha min jinsi sadaqa, kwa sababu uchache wa kile ambacho sisi tunaweza kukisema katika hilo kwamba hiyo ni katika jinsi ya sadaqa. Waqad thabata jawazu sadaqati anil mayyit, na imejuzu, imethibiti kujuzu kumtolea sadaqa mayit, mayit hutolewa sadaka. Wa in kanat al-udhiyatu fi al-waqi' la yuradu biha mujarradu as-sadaqati bilahmiha, ijapokuwa udhiya katika waqi, katika hali halisi haukusudii udhiya mujarradi wa kutolewa sadaka kwa nyama zake, au lintifa'u bihi, au kunufaika nayo hiyo nyama. Liqauli llahi ta'ala lan yanala allaha luhumuha wala dima'uha walakin ahamu shay'in fiha huwa at-taqarrub ila allahi bidhabh. Haya ndio maelezo ya Sheikh bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kuhusiana na suala watu kufanya udhiya kuwafanyia mayit istiqlalan, kwa kukusudia kwamba huyu mnyama huyu namchinjia baba au huyu namchinjia mama au kaka au mjomba na ameshakufa. Hilo halina asli, halina asli. Na lau ingekuwa limefaa basi angelilifanya hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hii ni ibada, na ukizingatia kwamba yeye pia amefiwa, kuna watu walitangulia katika jamaa zake, watoto wake, maami na wengineo. Hakufanya hivyo sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa tabaan ukawajumuisha kwamba hii ni kwa ajili ya familia yangu, kwa maana walio hai na waliokufa wote, mnyama huyu nachinja kwa ajili.